Yes, mambo vipi bana? Leo nimetembelea Mars Music Records. Kama mnavyofahamu, kuna moja kati ya clips zinazo trend sasa hivi mitandaoni zikimuonesha producer ambaye mnamuona nyuma yangu hapa akifanya mambo fulani hivi na msanii kutoka maeneo fulani huko ya ndichi ndichi, ameshika mic alafu anafanya vizuri sana. Of course hiyo ndio sababu imenifanya nidondoke hapa studio nipige naye story kuhusiana na zile clip, lakini pia kuhusiana na production yake kwa ujumla. Hii ni Mars Music na niko na producer Male.
Nilimpenda nikampa vyote nikamsusia moyo ya kunipenda aliniona zoba nilipo kwa loyo siku zikaenda.
Producer Male, mambo vipi?
Ah, shwari mzee wa kazi, karibu.
Bana, uko poa kabisa.
Ya, nashukuru Mungu, karibu sana.
Asante sana. Bana, nimeona clip pale unafanya vitu fulani hivi amazing sana. Clip imeenda sana. Ulikuja kitu gani mpaka ukafanya kile kitu?
Ah, kwanza ile klipu tulikutana nayo mtandaoni.
Yes.
Kwa yaani kukutana nayo mtandaoni kwa jamaa mbona ana kitu sana, alafu watu hawajasikia kama kuna, unajua kuna watu wanafanya alafu watu hawajui kama kuna watu wanafanya, tukasema okay, tunaweza tukufanya kitu hapa, so tukachukua sauti yake tukaja studio hapa tukaifanyia vitu vyetu, tukapata kitu kama kile. Nashukuru Mungu kimetoka, watu pia wamekipokea kwa namna ile ambayo sisi tulikitarajia.
Nikisikiliza ule mkono mzee, una mkono mkali.
Shukrani.
Of course nimekuwa nikipitia comments pale, naona watu wengi wanasema kwamba producer huyu ni mkali sana. Zile comments zinakupa nini?
Zile comment kwangu mimi zinanijenga, zinaniaminisha kwamba na uwezo wa kufanya vitu zaidi na watu wakavichukua kwa ukubwa ule ule, so zinanijenga. Yeah.
Sasa watu wanakupataje? Kwa sababu watu wengi wamevutiwa na wamependezwa sana na kazi yako, wanawezaje kukupata kuja kufanya kazi?
Okay, sisi tunapatikana Tabata, tuko Dar es Salaam, Tabata Bima, au unaweza ukatucheki kwenye Google Map, au unaweza ukatucheki kwenye mitandao yetu ya kijamii TikTok, Instagram @MarsMusicTanzania. Ukiingia pale kila kitu iko tayari, maelezo yako kwenye dashboard pale, kuna namba za simu ya huduma zote zinapatikana pale.
Nimetembelea baadhi ya clip katika mtandao wenu wa TikTok pale, nimeona mko na wasanii wakubwa baadhi wanafanya kazi na nyinyi, nikimuona pia Kontawa. Tutegemee ngoma fulani hivi kali kutoka kwa Kontawa au kuna baadhi tayari ya ngoma ambazo umefanya na Kontawa?
Ya, kwa ngoma kuna ngoma nyingi, tumeshafanya ngoma nyingi sana pia tutarajie vitu vingi, sio tu kwa Kontawa, kuna wasanii wengine wengine japo hawajawahi kuonekana kwenye Mars Music, ila kuna wasanii wengine pia tu wakubwa ambao tumeshafanya nao kazi, kwa tutegemee tu mazuri.
Bana, kama wewe ni mfuatiliaji wa TikTok nadhani utakuwa ushamuona huyu producer. Ni producer ambaye ana trend sana katika mitandao, pengine hata kuliko maproducer ambao ni wakubwa na tunawafahamu. Ametrend sana na ile clip ya kijana fulani ameshika mic anaimba ngoma Ibra, afu yeye anamgongea beat fulani hivi amazing. Bana, mimi sina la ziada, nilitaka kubonga naye story mbili tatu kuhusiana na hilo, lakini kama alivyokuambia yupo Tabata Bima, Mars Music Records wapo Tabata Bima pale. Kama unataka kufanya kazi nao basi fanya kuwa check kwenye namba zao pale ambazo utaziona kwenye mitandao ya kijamii. Mimi mpaka kufikia hapo sina la ziada. Bye bye mpaka next time.